Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwanza nimeanza na kicheko. Bwana Makonde ana mambo jamani. Harmonize, huyu kweli jamani, pasua kichwa. Tunakumbuka mwaka jana alipofanya harakati za kutaka kurejesha penzi lake yeye pamoja na Kajala Masanja, mwigizaji wa Bongo Movie huyu, kwa kweli ilikuwa ni mbilingi. Alifanya mambo mengi sana, nunua mazawadi, nunua magari, nunua mapafyumu, nunua kila aina ya zawadi ya thamani alinunua kwa ajili tu ya kurudisha penzi. Na moja kati ya vitu ambavyo alivifanya Harmonize ni pamoja na kumweka Kajala kwenye bango kubwa barabarani, kumshawishi tu arejee kwenye penzi na yeye. Bwana, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa bwana, bibi akakubali, karudi, baadaye kavishwa pete ya uchumba na tukaanza kusikia ndoa inakuja. Wamekuwa pamoja, wanasafiri pamoja. Bibi akapewa mpaka nafasi ya kuwa manager wa Harmonize, kitengo kizito, kila alipo Harmonize naye yupo. Wameshuti video, kaimbiwa mpaka nyimbo, nitaubeba. Hatari na nusu, mavideo, ma Snapchat huko, yani wakatamba kila kona. Lakini bwana, maji yakashindwa kabisa kuteremka kwenye koo, kitumbua kikaingia mchanga. Kajala kaenda zake, Harmonize naye kaenda zake. Sasa bwana kabaki single. Na leo tulikupasha story kuwa Harmonize amesema kwamba yeye saizi atapambana tu, anaamini atakuja kumpata mwanamke ambaye anamtaka. Sasa bwana, wakati hao yanaendelea, Harmonize hajataka kuishia kuongea maneno tu ama kuandika Insta story. Sasa hivi bwana mdogo huyu kajiweka kwenye bango mwenyewe, picha yake kasimama mwenyewe pale pale alipomposti ama alipompakia wa kuitwa Kajala, kaenda kajiweka mwenyewe. Ni maeneo ya Kinondoni Manyanya pale. Kaenda kujiweka kwenye bango bwana. Hatari huyu jamaa. Na tunafahamu, unajua haya mabango ya barabarani usiyaone vile tu, sio tu kila mtu anaweza akaenda akajiweka pale. Gharama ya kutangaza pale kwenye hizo billboards sio mchezo. Watu ambao tumepitia pitia mambo haya ya advertising na nini, tunajua gharama yake. Kuweka bango unaweza kuambiwa tu ni milioni 10 kwa mwezi ili likae pale, au miezi miwili kuambiwa milioni 12, ni vitu vya kawaida sana. Wiki mbili ukaambiwa milioni 5. Kwa hiyo sijajua Makonde kaweka kwa muda gani, lakini inawezekana ikawa ni mwezi, package ya mwezi ambayo kwa kweli si chini ya milioni 10 ukiweka pale bango lako. Umeona? Sasa kaenda kujiweka pale. Na watu ambao wamewahi kufanya hivyo ni wachache. Tunaona Zamaradi Mketema ndo alianzisha ile vuguvugu la kujiweka ama kuweka mtu kwenye nini? Kwenye bango. Alimweka mume wake Valentine mwaka jana. Sasa Valentine nakaribia, Harmonize yuko single, kajiweka mwenyewe pap. Nakaa mimi mwenyewe, sina mtu, sina nini, natoa milioni 10, nakaa mwenyewe, si niko single. Makonde ana vituko kweli kweli. Picha bwana imenaswa na sasa hivi bango liko pale, Harmonize kajiweka. Kamanda Mkavu naye huyu wa ICU pale akasema hapana bwana, na mimi nimefika pale, nimejionea na picha nimeipata. Harmonize yuko kwenye bango. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, mzee wa ICU ameandika breaking news pale pale alipoweka bango la Kajala, afu emoji za kucheka, alafu anasema Harmonize. Huyu jamaa huyu hatari na nusu. Naona watu wamecheka kweli kweli. Munalavu anasema ila Makonde hapana. Ningesema da huyu jamaa kweli pasua kichwa. Watu wanacheka kweli kweli. Mwingine anasema da huyo dogo hapana. Mwingine kazi kweli kweli. Sema Harmonize anamtafutia mganga. Na mimi lazima aje anipe range, subiri. Juma Lokole eti anakuja anasema ashaanza kuchizika. Haya bwana, watu wanambia Juma acha wivu wewe. Makonde kajiweka unaona wivu. Haya, mwingine anasema DJ Choko anasema hela inaongea. Mwingine anasema Valentine hii. Mwingine anasema ukiona umemaliza kushangaa unapigwa tukio hadi unagundua kuwa hata kushangaa kwenyewe hujaanza. Bwana, hii inachekesha kweli kweli. Da, mambo ni moto kweli kweli. Da, haya bwana. Bwana, subscribe hapo, lakini pia usisahau kuweza ku comment, utakuwa umeitisha kinoma noma. Naomba nimalize na comments mbili za mwisho tu. Huyu hapa anasema mwambo, huyu hapa anasema Harmonize biashara ya muziki anaijua sana, ana strategy za kisasa sana, he is very strategic. Comment ya mwisho ina akili, itafakari pia. Kwa hiyo usije ukazani tukafanya ujinga. Oho, watu wanacheza na akili za watu, biashara hii pia. Kwa hiyo Je, ukaona poa tu, unaweza ukaona hivyo, lakini mji mzima utatrendi, kila kona Harmonize kajiweka kwenye bango mwenyewe, watu wataona pale, katia mpunga, anatengeneza mpunga. Kwa hiyo sometimes watu wanaishi kwa akili pia, kwa ni kufungue pia hapo. Eh bwana, bye bye, subscribe kabisa.